TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Hii TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Wanatoa wasiwasi migogoro
Africa TV2.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala.
Bwana, wananiita Mkojani bin Darweshi Tarabushi Kifaru. Ndo mtangazaji, na leo niko hapa katika kijiwe chetu hiki tunapiga stori mbalimbali zinazohusiana na dini yetu ya Kiislamu. Ni stori ambazo zitakupa mafunzo, utaweza kujifunza wewe mtazamaji wa kipindi hiki cha Africa TV imepita hapa. Jamani, kipindi ambacho kipo kinaitwa Africa TV imepita hapa ni vipindi vya Africa TV katika mwendelezo ule ule wa kujifundisha dini yetu ya Kiislamu. Shekhe, nianzie wapi? Nianze sai, nianze nkate? Nianze sai. Shekhe, hebu njoo bwana, hebu mpishe shekhe bwana.
Sasa wewe ndio imamu yetu.
Shika maiki bwana. Shekhe, wewe unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ustadhi Abubakar Khatib bin Hamadi, naishi Chamanzi, mtaa wa Vigoa, njia panda Machimbo shuleni.
Aha, wewe shekhe hapa ni maarufu kwa shughuli gani?
Mimi shughuli zangu kubwa hapa ni mwalimu. Ni mwalimu wa madrasa, nafundisha vijana wa madrasa, wavulana, wasichana, ndio kazi yangu ambayo inoliweka hapa Chamanzi.
Aha, mwalimu wa madrasa. Ni changamoto gani ambazo unazipitia katika kufundisha madrasa hawa vijana wetu kwa sasa hivi?
Changamoto zipo nyingi sana. Changamoto ya kwanza haswa kwa wazazi, lakini pili watoto wenyewe katika mahitaji ambayo kama mtoto unamhitaji muda fulani kwa muda ule hafiki, lakini pili kwamba katika syllabus kubwa hii za shule walimu tunaumia sana, watoto wanachelewa kuingia madrasa, inafikia wakati kwamba madrasa watoto hawahudhurii kwa wakati.
Na ni kitu gani kikubwa ambacho kinafanya mpaka sasa hivi ule muitikio tofauti na zama zetu kwa watoto kufika madrasa kwa wakati au kuhudhuria madrasa kwa wakati? Ni nini kimebadilika hapa?
Changamoto ya kwanza kama nilivyoongea mwanzoni, cha kwanza ni shule. Shule watoto imewabana sana sana sana, tofauti na sisi tulivyo tukisoma pale mwanzoni. Sisi kule kwetu tulikuwa tunaingia shule kuanzia majira ya saa 1 au saa 12 mpaka saa 2, tunatoka saa 7, wanaingia watu wa mchana wanatoka saa 11. Lakini kutokana na hali ilivyo kwamba watoto huko wanaingia shuleni saa 11 anatoka saa 2. Sasa huu muda wa kusoma huyu mtoto wa Kiislamu kwa kweli inakuwa ni changamoto kubwa sana.
Na nasikia sasa hivi maostazi, baadhi ya wazazi hawataki watoto wao wakanywe.
Wewe unasikia, lakini sisi ndio tunaona. Kuna hilo ni sahihi, ni sahihi, ni changamoto pia kwa sababu tulipotoka sisi mijeledi ilikuwa inatembea.
Ukweli upoje hapo? Haswa mimi nakumbuka kipindi nasoma ile sura ya Ikra.
Sura ya Ikra hiyo.
Ikra litandikwa kweli kweli ile mpaka nikaikrem Ikra bismi Ikra.
Bismi rabbika alladhi khalaq. Sawa sawa. Ni kweli usomaji wa kwangu mimi na wa kwako wewe tuliopata na ukilinganisha na sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
Sawa sawa.
Mimi na wewe light kama utaambiwa umgongo ni ufunue huku nyuma, hizo fimbo zilizotembea unaweza ukasema mimi mwanangu bwana, kwa nini hii akaibabaki nyumbani? Lakini leo hii changamoto ya kwanza wanadeka.
Wanadeka watoto.
Wana fursa mzuri na watoto wa Dar es Salaam hawachapwi, tofauti na wasomi wa kijijini.
Hawachapwi.
Leo mtu anakuja hapa shuleni, anakuja anatoka shule saa 8, anafanya ma homework nyumbani, pengine mzazi kampangia tena tusheni nyingine, anahudhuria darasani saa 11:30. Mwalimu tayari kichwa kishapata moto, na wewe unakuja unamchapa mtoto bakora tatu, anafika nyumbani saa 2:30 anaenda kushtaki. Sasa tayari mzazi anakuja moto siku ya pili yake, cha mtema kuni utakijua.
Ushawahi kupigwa na mzazi katika harakati zako?
Haijawahi kutokezea na wala haitowahi, ila changamoto tunazipata
Ushawahi kufuatwa labda na mzazi, yani ngumi mkononi
bado, ila mzazi anakuja kiushari. Sasa sisi kama walimu tunatakiwa tunapoza zile jazba, kwa sababu Hata Mtume anatueleza kwamba majambo haya yanapokuja kwa pupa ama anapokuja kwa hasira, basi inatakiwa mwalimu ushuke, ujidhalilishe, uwe chini, uweze kwenda na jamii jinsi inavyotaka.
Mashaallah. Sasa bana, hapa mimi nilikuwa nina swali langu kwa faida ya sie ambao kidogo chuo nao tulikuwa tukiwasumbua maustazi hivyo hivyo, tukawa tunakimbia kimbia.
Naam.
Unaweza maalim kunitajia khalifa mwongo wa tatu ni nani?
Khalifa mwongo
Watatu ni nani?
Uthman bin Affan.
Uthman bin Affan. Kwa nini alikuwa ni khalifa mwongo wa tatu? Kwa wewe elimu yako jinsi ulioipata na uelewa wako tukapata faida zaidi.
Sawa sawa. Jambo la kwanza, wenzetu walipigania dini na wenzetu wametoka mbali, na sisi leo hii tumekuta dini jinsi vile ambavyo tofauti na wale wenzetu wameipokea, na ndio maana kuna kauli kwamba inasema lau kama atatolewa leo hii afufuliwe Saidina Umar bin al-Khattab aje hapa auangalie huu Uislamu wetu tuliokuwa nao, basi kuna hadithi inasema kwamba lau kama atatolewa basi anaweza akakata vichwa vya wanadamu jinsi ya Uislamu huu tunavyoupeleka.
Shekhe, unasikia hapo? Hebu rudia hapo. Wewe hapo. Unasikia shekhe? Ehe.
Sisi tumepata Uislamu huu alhamdulillah, hakuna majeraha katika mwili wako. Tumepata Uislamu huu alhamdulillah, hatukufanyiwa chochote. Tumekuja kuikuta dini Allah ameshainyoosha, amesema kabisa alyawma akmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Watu wakapewa katika msimamo huu wa dini. Lakini leo sisi mtu jambo kubwa tu ambalo ni kubwa lakini ni dogo kwetu sisi tunaliona ni dogo, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa. Mtu unamwambia tu, tunawalingania bwana, muda wa swala umefika, twende basi tukaswali hizi dakika 5. Mtu anaweza akakwambia ah, Allah hajajalia, atakujalia lini na ukumbusho umefika. Fadhakir in nafa'ati dhikra, ukumbusho ukikufikia basi fuata wajibu wako, uende ukamwelekee Mola wako. Kwa sababu gani? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hakuumbwa mwanadamu na majini isipokuwa lengo kubwa ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hivi vingine tunaitafuta dunia, na dunia hii iko siku itakuja kuuliza, ama dunia imekuacha ama wewe umeiacha dunia. Wamal hayatu dunia illa mataul ghurur. Hilo ndio jambo ambalo tunatakiwa tuwe nalo, kwamba dunia ni starehe tu hii ya muda mfupi, tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala
Hapo hapo, dunia ni starehe ya muda mfupi, ndugu zangu, dunia ni starehe ya muda mfupi.
ya muda mfupi.
Tunaendelea kupata dawa, maanake hapa tumekumbana na dawa. Tunaendelea kupata dawa. Kipindi kinaitwa Africa TV imepita hapa. Africa TV ni mwongozo wa maisha. Ustazi wangu, unaweza kunitajia nguzo za imani zipo ngapi?
Nguzo za imani zipo sita.
Ya kwanza.
Arkanul imani, kumwamini Mwenyezi Mungu. Arkanul iman, kuwa na imani. Arkanul iman, nguzo za imani ni sita. Antuminu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa qadarihi wa sharrihi min Allah ta'ala.
Mashallah.
Kuamini mitume, kuamini vitabu vya Allah, kuamini kadari zake, shari na kheri zote zinatokana na Allah tabaraka wa taala.
Mashallah, mashallah. Basi mimi sina la ziada. Hapa panaitwaje?
Hapa panaitwa Chamanzi shule ya msingi ama njia panda ya machimbo, kituo cha daladala kile pale.
Bwana, leo nimepita pita zangu nimekutana na chuma kimeiva madini, yani wala sijapata tabu. Ustazi, rudia jina, unafahamika kwa jina gani?
Naitwa Ustadhi Abu Bakar Khatibu Ibn Hamad, ni mkazi wa Dar es Salaam, maeneo ya Chamanzi shuleni, mtaa wa Vigoa,
Aha. Ustazi una wake wangapi?
na wake wawili na mke mmoja, huyo mchepu
Kwa nini bwana? Huyu mwingine mchepuko. Ah, shekhe wangu mtihani huo. Shekhe ustazi yote tuliongea na amesema mke mmoja na mchepuko mmoja.
na mke mmoja na watoto wanne. Na mke mmoja na watoto wanne, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Aha. Ah, mke mmoja na watoto wanne.
Na watoto wanne.
Sasa shekhe, ujitahidi ili huyu wa pili naye umuoe, at least uwe na wake wawili.
Huyo unasikia kwamba tunasema Mwenyezi Mungu anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alinsanu bil kathrati lisyan, mwanadamu ameumbwa katika kujisahau sahau. Kwa hiyo jambo la kwanza unasema ulimi huu hauna mfupa.
Hauna mfupa.
Kwa hiyo pale nilipoteteleka Mwenyezi Mungu anisamehe, na pale nilipopatia Mwenyezi Mungu aninyoshee maneno yangu yaweze kunyoka.
Kabisa, tusamehe sote.
Shekhe, mimi nina mke mmoja na watoto wanne, watatu wa kiume, mmoja wa kike.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, uwe na wanne kabisa, wake wanne.
Inshallah, inshallah.
Wewe bado kijana.
Sana sana.
Uwe na wake wanne.
Katika hichi kipindi hichi ambacho kinafanya majambo hayo, ndio na wale ambao wanatuangalia, wanatuona, basi watutazame sisi walimu, maana tuna hali mbaya, hali mbaya kweli kweli.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hapa kuna changamoto nyingi hapa tukiziwahi kuzisema hapa, kama ulivyoanza kusema changamoto unakutana nazo zipi? Sheikh, mimi naweza nikakwambia tokea asubuhi mpaka sasa hivi chai sijainywa.
Mashaallah, utakunywa chai.
Na tupo katika kipindi cha mwezi huu wa katikati. Mwezi umepita, mwezi huu wa 12, Ramadhani bado kidogo iko mbali, ni uhai wa binadamu mpaka kufikia hapo.
Kuelekea Ramadhani ya 12. Mashaallah.
Lakini hizi changamoto zinazotokana hapo, mwalimu hasa wa madrasa hatakiwi akae na hali kama hii, aweze kunungunika, aanze kuomba omba huku na kule. Hivi ninavyokuambia mimi nina wazazi takriban kama wazazi 45 wapo katika mgongo wangu ambao nawabeba.
Sasa
Sawa, wazazi hao 45 inafika mwisho wa mwezi Sheikh. Mwisho wa mwezi mimi sio kuhangaika kwamba nitafute kijio, nitafute matibabu ya watoto, kufanya hivi. Wale wale pale mimi jamii yangu ile ndio inayotakiwa mimi nilee.
basi hapo hapo tuseme jamii ambayo inatuzunguka jamani, kutoa ni moyo. Walimu wetu ambao wanatufundisha dini tuweze kuwakumbuka basi walau katika mambo yetu ya kidunia, ili naye kichwa kiweze kupoa. Anatakiwa apate futafutahi, au sio bana? Ana watoto wanne, anafundisha dini yetu.
Naam, naam.
Kwa hiyo tuwe tunawapa maokoto, wazazi tuwe tunatoa maokoto kwenye madrasa huko, ikifika zile Ijumaa, Jumamosi, maokoto maokoto, tuwakumbuke ili na wao waweze kutufundishia vijana wetu katika hali nzuri, vichwa vikiwa vimepoa kabisa. Mimi niseme tu sina la ziada, niweze kukuaga mtazamaji wangu wa siku zote kupitia kipindi chetu cha Africa TV imepita hapa kupitia TV Africa Swahili, au sio bwana? Other channel kule Azam, zile chaneli za bure za dini kule hulipii chochote. Channel namba 10 unapata elimu, unajifundisha vitu mbalimbali. Basi ustazi bwana, mie nisikuache hivi hivi hapa, na kajimfuko kangu, mheshimiwa producer, na kajimfuko kangu bwana, utaenda kufungua nyumbani bwana. Huo ujumbe ambao umeutoa umefika kwa walengwa, na TV yetu inatazamwa na watu tofauti tofauti. Labda cha kukupa ziada, unaweza ukataja namba zako za simu. Kuna mwingine yuko huko nyumbani ana sadaka yake, inshallah akakutumia ustazi, kwa sababu umeongea kutoka moyoni.
Inshallah kheri. Kwanza nashukuru kupokea zawadi hii. Sijajua ni zawadi aina gani, lakini asanteni sana Africa TV. Na mimi kuanzia leo hiyo Africa TV ilikuwa hata sijui, naweza nikaingia katika kingamuzi changu pale kwenye TV yangu na mimi nikaangalia, kuna mimi na kuna na wengine wao watakaoguswa ili kuweza kupata faida ya kuangalia Africa TV, mwongozo kwa ajili ya dini ya Kiislamu.
Mashaallah.
Na maneno haya yanayosemwa ni maneno ya Allah Tabaraka wa Taala, ili kulingania kujua sisi tunaenda wapi na tunatoka wapi na Mungu anataka kitu gani.
Naam.
Kwanza niseme asante kwa hichi ambacho nimepokea, japo sijakiona huku mfukoni kuna kitu gani.
Kione.
Lakini jambo la pili ni hizo namba za simu ambazo ninaomba kutoa namba za simu. Namba zangu za simu ni 0688 15 08 42 Airtel 0688 15 08 42. Tigo ni 0679 27 67 38 0679 27 67 38. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashaallah, alhamdulillah. Basi ndio hivyo, kama umeguswa umejaliwa chochote, mtumie ustazi bwana. Unaweka hiyo. Hiyo ukiweka kwa ustazi unaikuta, na malipo ya kesho ni makubwa. Jamani, mimi nilikuwepo ndugu zangu. Jamani, tupate pate vitu hapo kwa ustazi. Naye mgodi huo muutumie vizuri bwana. Sio mmekaa hapo msimuulize mambo ya kidunia peke yake, muulizeni na mambo ya akhera. Funguo hapana, hata gari sina mimi. Bwana mmenipa mambo mazito, asante.
Hii TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Hii TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Wanatoa wasiwasi migogoro.